Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba wakati Diamond akiwa na Tanasha Donna Oketch, kuna maneno alikuwa anamwandikia, maneno ya upendo na maneno ambayo kiukweli yanavutia. Sasa kuna moja ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen kupitia kurasa mbalimbali za Instagram. Sasa nimekuja kupata ni kwamba Diamond aliwahi kumwahidi Tanasha kwamba hatakuja kumwacha hata siku moja. Sasa ngoja nikupeleke katika peji moja hivi. Diamond aliweza kuandika kwamba roho yangu mie na kupenda mpaka na kupenda tena. Najua wanasubiri lini, ila watasubiri sana. Sikuchiti hata iweje. Hayo ilikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Na ukiangalia kabisa kwamba Diamond anasema kwamba anampenda afu anampenda tena. Yaani baada ya kupenda afu anapitiliza viwango na kumpenda zaidi Tanasha Donna Oketch. Na pia anasema kwamba kuna watu wanasubiria kwamba waachane, Tanasha pamoja na Diamond waachane, lakini watasubiri sana kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea. Lakini kingine anasema kwamba sikuchiti hata iweje. Yaani sikuchiti hata iweje. Kwa hiyo Diamond amesema hawezi kumchiti kabisa, kabisa Tanasha, na pia inaonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa amempenda sana Tanasha Donna Oketch. Sasa sijajua kitu gani ambacho kiliweza kuingia katikati mpaka wakaweza kuachana na pia kuweza kuonyeshana kabisa kwamba kila mtu anaendelea na misha nyingine. Lakini pia ni kwamba Tanasha kikweli kipindi hicho alikuwa yuko bomba, lakini pia alikuwa pamoja na Diamond, walibahatika kupata Naseeb Junior, lakini after that tunaona kuna zile chini ya kapeti kwamba wanataka kufunga ndoa, lakini mwisho wa siku kila kitu kikawa ni drama na story tu zilizopita tu kama moshi na hakuna kitu kilichofanyika. Kwa sasa hivi tunaona ameweza kumchiti, na pia waliokuwa wanasubiria kwamba Diamond atamwacha Tanasha, ni kweli tayari kashamwacha na tayari ashamchiti. Kwa hiyo aliyomwahidi basi ahadi zote zimeweza kuvunjika. Kwa hiyo Diamond ni kama amevunja ahadi aliyomwahidi Tanasha. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.